So Kanyari anamaanisha watu wenye wako hapo kwa hiyo kanisa yake hawana akili. We. Watu wenye wako hapo kwa kanisa ya Kanyari hawana akili, hawana hii akili. We. Na niwaulize guys, anasemanga hivyo na alafu the next Sunday unaamka kwenda kanisa. Like seriously. We. So Kanyari anamaanisha watu wenye wako hapo kwa hiyo kanisa yake hawana akili.
Watu wa hii dunia wako na akili kuliko watu wa kanisa.
We.
Kanisa hapa ni kushinda ukisema umerogwa, sijui umefungwa, kuna mtu alichukua nywele zako sijui akapeleka wapi, na watu wa huko nje ni kuchora wanachora.
Kuliko watu wa nuru.
Watu wenye wako hapo kwa kanisa ya Kanyari hawana akili, hawana hii akili.
Wewe endelea na nywele zako zilichukuliwa. Nywele inakusaidia nini hata ikichukuliwa? Ti mtu aliiba suruali yangu ya ndani. Suruali inakusaidia nini na ni suruali mzee?
We.
Si ununue suruali nyingine. Ti pastor niombee, kuna mtu alichukua suruali yangu ya ndani.
Na niwaulize guys, anasemanga hivyo na alafu the next Sunday unaamka kwenda kanisa.
Yes, achukue. Suruali hiyo na ni mzee. Si uende ununue suruali nyingine kwa duka.
Like seriously.
Acha excuse ya kufail.
We.
Ekelewa mikono, enda ubarikiwe kuanzia leo. Yule alichukua suruali aende akavae suruali yako, hakuna shida.
Hey guys, welcome to my channel guys. Hope kila mtu amesikia venye Kanyari anaambia washirika wake guys. Kanyari anaambia washirika wake wako na hawana akili. Watu wenye wako kwa kanisa hawana akili, wameshindwa akili na watu wenye wako huko nje guys. Washirika wake kwa kanisa yake wenye wanatoa fungu la kumi, wanatoa sadaka, wanatoa yani wanatoa, wamefanya Kanyari akafika mahali amefika. Wamefanya Kanyari akaitwa Kanyari, that is, wamefanya Kanyari akakuwa Kanyari. Hiyo shilingi 5, shilingi 10, shilingi 100 hiyo yenye ameanza kuidharau ndio imemfikisha mahali amefika guys. Anatusi washirika wake. And guys, let me ask you, mnatusi wangu na mnarudi tena the next Sunday mnaenda church. How now? Kanyari naye amesili guys. Kanyari anaambia washirika wake watu wenye wako hapo kwa kanisa ni wajinga kuliko wale watu wako huko nje. Watu wenye wako huko nje ni werefu, wako na akili kuliko hawa wenye wako hapo kwa kanisa. Anajaribu kusema that unakuja kwa kanisa kusema suruali yako iliibiwa, suruali yako ilichukuliwa ikapelekwa kwa mganga, suruali yako ilifanyika. Unataka kumaanisha Kanyari zile shida zenye mnamleteanga pale kwa kanisa ndio uombewe. Unampeanga shida zako zote. O, sijui suruali yako iliibiwa, o sijui ulipata sijui kinyesi sijui kwa mlango yako, o sijui ulifanya nini. Hizo zote ndio amerudi tena kuanika hapa. Anataka kumaanisha wewe huna akili, unakuja kusema ati sijui ulifanyiwa, ulirogwa sijui na nani. Hakuna, yani anataka kumaanisha wakati anakuanga anakuombea, wewe unakuja unakaa chini, unampea mashida zako, unamwambia sijui nini nakutatiza, sijui nini ilifanyika, sijui nini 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 na happen kwa maisha yako. Anakuombea, alafu anarudi tena anakuja anaanza kukutangaza, kumaanisha hakuna maombi inakuanga hapo. Na let me tell you guys, nimekuanga nikiambia marafiki zangu wengi sana, hawa waombaji wanaenda kwao kila wakati. Unaenda unakaa kwa mtu ati ni muombaji, unakaa unampea shida zako zote za kwako, unaanua bwana yako, unamwanika, unamwanua, unamwanika shida zako zote unapeana hapo. My friend, hakunanga maombi unakuanga unaombewa hapo. Huyo mtu unamwachianga, yani umempea taarifa yote ya kwako, shida zako, na anakudharau vibaya sana. Anakudharau, hakuna maombi inakuanga hapo. Na hakuna kitu anaweza, hakuna maombi anaweza omba ibadilishe mboma yako my friend. Hakuna. Na hakuna maombi anaweza omba atoe hizo shida zako. Hakuna. Ni wewe tu na Mungu wako. Chenye unafanya hapo ni kujianika, ni kujitangaza kwa huyo muombaji. I've been telling my many friends kuenda kwa hawa waombaji. Ukisikia muombaji ako sijui area gani, wewe unaenda hapo. Unaenda unaanika mashida zako, unamwambia mashida zako zote, sijui nini inafanyika kwako, sijui nini inaendelea, nini nini nini. Hizo zote umemwachia hapo.
Umemwambia ya kwako yote, amekudharau. Hakuna kitu anaweza kubadilishia maisha yako. Hakuna maombi atakuombea ibadilishe maisha yako. Ni kujitangaza, wewe umeenda kujitangaza hapo. Unarudi tena unasikia muombaji mwingine ako sijui wapi. Unabeba miguu unapeleka hapo, unaenda tena unaanika shida za kwako. Unaanika, unamwambia sijui ilienda ikaungua, sijui nani, sijui alifanya, sijui bwana yako anafanyanga hivi, sijui nini inafanyika. Unaanika mambo ya kwako kabisa hapo. Hakuna maombi huyo mtu anakuombea. Hakuna mabadiliko atabadilisha mboma yako. Hakuna maombi anaweza omba ibadilishe kwako, my friend. Ni kujianika, umejianika. Amekudharau. Hiyo yote umemwambia, amekudharau kabisa. Sikia venye Kanyari anasema. Hii yote unasikia Kanyari akisema ni washirika wote walikuja hapo na kusema, oh, sijui suruali yangu iliibiwa, sijui kapelekwa sijui kwa mganga. Ni hiyo yote hao washirika wamekuja kumwambia hapo. Ndio hii tena anaisema. Huyo mtu unataka kumaanisha kuna maombi aliomba kabisa kabisa, alikuombea ukiwa na shida, hiyo shida ikakuondokea, na arudi tena kuja kusema hapa mbele ya kanisa. Guys, kupeleka ukisikia muombaji ako sijui wapi, unaenda unatangaza mambo ya kwako. Ukisikia sijui nani ako wapi, unaenda unatangaza mambo ya kwako. Sijui ilienda ikakuwa, sijui, yaani unajianika. Any yoyote muombaji atokelezee wapi, unaenda unaanika mambo ya kwako, unaanika hapo yote, amuongopangi ama muonangi aibu. Unaenda unajianika tu kwa mtu. Mi mtu ati ananiombea niende nisimame, nikae, nianze kumuhubiria sijui kwangu, sijui kumekuwa aje, sijui bwana yangu sijui amekuwa aje, sijui imekuwa aje. Guys, sikiza tu venye Kanyari anasema. Na si Kanyari, ni kila mtu, pastor yeyote, muombaji yoyote. Unaenda tu kukaa chini, uende uanze kumwambia mashida za kwako, my friend. Na wengine hata afadhali ukienda uanike mashida zako kwa pastor fulani, hata hiyo kanisa usikuwa unaenda. Juu atakuwa anakuona kama kitu ingine, kiraka ingine tu imekuja tu hapo. Hatakuwa na kuheshimu, hatawahi kuheshimu. Hata hii kuheshimu hata kabisa. Umejianika, wewe ulikuwa unaenda kujianika ukifikiria atakuombea ama atakufanyia mambo yako itabadilika. Hakuna kitu itabadilika. Ni aibu, ni aibu. Na utakaanga hapo na hizo aibu. Ndio wengi hata wakienda kuombewa waendangi kwa hiyo kanisa. Juu huyo pastor akikuona atakuwa anaona mashida za kwako. Atakuwa anaona yaani ulijianika kwake na hakuna kitu atawahi kusaidia, my friend. Ni wewe na Mungu wako. Ni wewe urudi kwa Mungu wako, umuombe wewe mwenyewe. Ndio mambo yako inaweza kuwa mzuri. Lakini sio huyo pastor mwenye ulienda kuanika, ukaanika kila kitu ya kwako kabisa. Unamwambia hata mliamuka, vile uliamuka kwa kitanda ulifanya nini, ati sijui Bwana alikuambia nini, sijui nani alikuambia nini, sijui nani alikuja kwako na mikosi. Yaani stori zenye hazina hata mbele wala nyuma. Ati pastor, mimi sina appetite, sijui nilifanya nini, sijui nilirogwa na nani. Guys, unatafutia huyo pastor story ya nini, story ya kuongea. Akipata next patient mwenye anakuja kuombewa, anaanza kumhubiria, kumwambia sijui nini. Yaani hii kazi ya kuombea watu, guys, hata haihitaji ati juu hata venye wewe mwenyewe umekuja, umeanza kutangaza shida zako before. Kuna wengine hata wanaanza kukutabiria, sijui kukutabiria, kukuambia mashida zako, sijui uko na shida gani, sijui nini. Unaanza kujiuliza amejulia wapi? Na wewe mwenyewe hata umeshatangaza shida zako. Si ati kuna kitu, kuna Mungu amemuonyesha ama imefanyika nini. Hakuna, wewe mwenyewe kabisa. Hata unaweza taja tu kitu, isome tu mashida zako. So guys, avoid kuendaenda huko kwa maombi, kwa makanisa, kutangaza shida zako, ati oh, sijui nini. Hakuna maombi utapata huko. Hakuna kuombewa utaombewa huko. Unajitangaza, unajitangaza, unajitangaza. Sikiza tu venye Pastor Kanyari anasema, guys. Sikiza tu Pastor Kanyari venye anasema. Na hao washirika wake wako tu hivi. Na unasikia kuna mwenye anashangilia hapo. Wako tu hapo hivyo wanasikiza. Sijui hapo ni nini wanasoni, ni part gani ya Bible inasema hivyo venye Kanyari anasema. Na hiyo yote sijui we. Na next Sunday wako hapo. Pastor Kanyari awahubiri wakiwatusi. Hiyo hata ni kuwatusi, amewatusi. Kanisa hiyo, kanisa yote imejaa washirika. Ni kutusiwa tu wanatusiwa, guys. Hebu sikizeni tena msikie Kanyari anasema nini, guys. Sijui ni mimi na overthink ama ni nini anasema.
Watu wa hii dunia wako na akili kuliko watu wa kanisa. Kanisa hapa ni kushinda ukisema umerogwa, sijui umefungwa, kuna mtu alichukua nywele zako sijui akapeleka wapi, na watu wa huko nje ni kuchora wanachora.
Kuliko watu wa nuru.
Wewe endelea na nywele zako zilichukuliwa. Nywele inakusaidia nini hata ikichukuliwa? Ti mtu aliiba suruali yangu ya ndani. Suruali inakusaidia nini na ni suruali mzee? Si ununue suruali nyingine. Ti pastor niombee, kuna mtu alichukua suruali yangu ya ndani. Ya, si achukue. Suruali hiyo na ni mzee. Si uende ununue suruali nyingine kwa duka. Acha excuse ya kufail. Ekelewa mikono, enda ubarikiwe kuanzia leo. Yule alichukua suruali aende akavae suruali yako, hakuna shida. Mwambie wewe vaa suruali yangu wewe, kisirani wewe. Ukiniambia nilichukua suruali yako ya ndani, so what?